Ndio maana ninasema kwamba lazima mtu awe ametimia timamu anapoingia kwenye mahusiano. Unajua tunapozungumza tuzungumze kwamba sasa hivi maadili yamemomonyoka sana. Na kama maadili yamemonyoka, utaona hata hatua zetu tunazokwenda za kupata mke au mume, ukiziangalia nyingi hazitimii kama walizokuwa nazo wazazi wetu. Walikuwa wanamchunguza mtu kwa kiasi kikubwa sana, wanaangalia vitu vingi, familia anayotoka, yeye mwenyewe ana utimamu alivyo, mpaka aweze kupewa mke au mume. Sasa kitu ambacho leo hii kimepungua, ndio maana unaona kuna vitu vingi vinazaliwa. Kwa hiyo kutokujali utu wa mtu kumeongezeka, hakuna hofu. Zamani unapokaa na mke unajua ametoka kwenye familia, ni mtoto wa watu, ukoo fulani, alafu na mume unajua ni mtoto wa watu, unajali, unathamini utu
Uko fulani
Thamini.
na familia alizotoka unathamini. Sasa leo hii umekutana na mke barabarani, hujui, tumekutana na mke club, tumekutana nao bar, kwenye Facebook, kwenye Twitter kama unavyosema, kwenye Instagram, tunachagua mke, huwezi kumthamini huyu mke.
kwenye Facebook, kwenye Twitter,
Kwa hiyo kesho unaweza kumfanyia ukatili wa aina yote. Ndio utaona tofauti kati ya kizazi hiki na kile tunachokizungumza cha wazazi wengi waliopita.
Mwenyekiti, kuna ambao wanafuata hizo taratibu, wanathamini, wanajitambulisha, wanafahamika, sio kwenye Facebook, sio kwenye Twitter, sio kwenye basi huko unapotaja, lakini bado tunayashuhudia hayo wanayafanya.
Yeah. Yes. Yeah.
Why?
Ndio maana nasema hawa watu wamepungua. Nikisema amepungua hajajua. Pamoja na kwamba unaweza kufuata hatua zote hata.
Au wamevaa viatu ambavyo sio saizi yao.
Yes. Sio size yake, kwa sababu kama unajitambua vizuri unaweza kujua mimi kwa nini leo ninaamua kuoa au kuolewa. Unajitambua na unajua kwa kirefu sana. Na pengine elimu pia leo hii ya mahusiano na ndoa imepungua sana pia. Ndio maana watu hawajui content. Maana mtu anapofikia kwenye kuoa au kuolewa, yeye anafikiri tu ni ule wakati umefika, anajitambulisha, amemaliza, amekwenda kama ni kwa mchungaji au ni shehe, amemaliza lile jambo, anafikiri ni hilo. Kumbe ndoa au kuingia kwenye mahusiano walitakiwa mtu ajitambue kwa kiwango kikubwa kwamba kuna kulea. Alafu kuna tofauti zitatokea ambazo natakiwa nisisafirishe kwa mtoto. Maana shida tunalofanya wazazi, baba na mama wanagombana, wanaoanza kuambulia matokeo ya ugomvi na watoto. Wananyimwa huduma, wanapigwa, wanakosa huduma, wanaanza kupigwa.
Wanazikosa huduma.
Baba amekosana na mama, anakwenda kutukana na mtoto. Mama anatukana mtoto. Sasa unaona mtoto anavyoingia kwenye
Mbali zaidi kama yamekwenda kuchinja kabisa.
amekwenda sasa, huyu amekwenda mpaka kuchinja kabisa. Kwa nini amchinje mtoto? Kwa hiyo huyu mtu amepungua, manake niseme anapokwenda kuoa havyo viatu vya ndoa vimtoshi wala vya mahusiano vimtoshi. Na mtu anapofika mbali ya kuingia kwenye mahusiano asiangalie labda eti amekuwa umri labda ndio ni no. Ana utimamu wa akili wa kutosha na anajua kwa nini anaingia kwenye mahusiano. Hicho ndio kitu ambacho ni very important kinachokusaidia.
Sasa ambao kwenye mahusiano hapa, wanandoa ambao tunawazungumza pamoja na makundi mengine ambao wameainisha, inapofikia kwenye hatua hii ambayo situation kama ambayo hao wamefikia sasa, jamaa kaamua kuchinja na anasema bado
Yeah. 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 Kwanza unajua jambo linapokuzidi siku zote, unaposhindwa kuicontrol, kuitawala hasira yako na mwemko wote wa tukio lolote wa habari yote unaoipata au ya mahusiano yanapokuwa yanaleta shida, unaposhindwa kujitawala ni hatari sana. Kwa ushauri wangu kwa watu kwenye mahusiano, wawe na uwezo wa kutawala lile jambo lote alilopokea, aina yote ya mwemko.
lolote litakalotokea mbele yao.
Yes, awe na uwezo wa kulitawala na awe na uwezo wa kujitawala lolote linaloweza kutokea, kwa sababu kulitawala na kujitawala.
kulitawala na kujitawala
Ukijitawala hutafika hapo, na ukitawala utasaidia wengine.
kabisa.
Kwa hiyo akiweza, kwa kila mtu kwenye mahusiano ajue kwamba kitu cha kwanza lazima aweze kujitawala yeye na kutawala mahusiano, kutawala jambo.
So,
Unapokuwa na management kwenye relationship, unaweza kuyatawala mahusiano, utayamudu, utajua kwamba leo yako juu, leo yako chini, leo amepoteza ladha, leo nifanyaje, ili mradi tu hakikishe mwisho wa siku unatazamia matokeo chanya. Yaani unapo kwenye mahusiano lolote likitokea, anza kutazamia matokeo chanya. Usianze kutazamia matokeo ambayo unajua haya hatufiki popote.
Mheshimiwa, katika hili swala zima la mahusiano, wengi wanapojiingiza,
Ndio. Ndio.
mwanamke, yani ukishamuoa mwanamke ndani ya nyumba, anafanya anachokitaka yeye ama unachokitaka mwanaume au kwa makubaliano.
Yes.
Kwa maana kwamba unaweza ukamkuta binti, mume anataka mtoto,
Yeah.
bwana, mwaka huu tuzae mtoto, lakini mwanamke anakuambia siko tayari kuzaa.
Yes. Kuzaa mtoto.
Kwenye hili swala la mahusiano, labda kwenye hapo watu ndio wanashindwa.
Mwanamke anataka hiki, mwanaume anataka hiki bila makubaliano. Hilo likoje?
Unajua ukifuatilia kwenye mambo ya imani, watu wa maandiko hasa maandiko, unajua nikizungumza vitabu vitakatifu vya Mungu vinaelekeza sana habari ya mke kumheshimu mume, lakini mume kumpenda mke. Utaona hapa maana yake nini? Hivi vitu vinahitaji sana makubaliano. Kwa hiyo hakuna mtu anatakiwa kuwa na nguvu zaidi ya mtu mwingine. Lazima tukubaliane, kwa sababu anayekwambia mimi sitaki labda kuzaa labda watoto idadi hii, ukikaa naye vizuri anaweza akakupa sababu ambayo pengine ukaifuatilia ikawa ni ya msingi. Pengine kuna sababu za kiafya, kuna sababu za kiuchumi, kuna sababu za kisaikolojia. Hivi vitu lazima. Kwa ndio maana anasema lolote kwenye familia, mnapoamua kuingia kwenye familia, ni lazima watu wajue kwamba kitu cha kwanza ni kukubaliana. Niliwahi kusema ndoa ni taasisi. Sasa taasisi lazima iende kwa kuna makubaliano mbalimbali. Heshima itakuwepo, kupendana kutakuwepo, lakini lazima kuwe kuna makubaliano ya utendaji wa hiyo taasisi. Kwa na makubaliano ili tuweze kufika mahali fulani. Kwa
Lakini nikawa nimeuliza swali moja siku moja nikakwambia kwamba mwanamke anafikisha miaka 18 mpaka miaka 30 na kitu hajaolewa.
Yeah. Ndio.
Na ukimwangalia huyu mwanamke hana mapungufu yoyote yale, ni mrembo kama warembo wengine. Lakini mwisho wa siku sasa amefikisha miaka 30 na kitu, huenda hapa katikati walikuja wanaume wengi, ila yeye akaorodhesha zile sifa ambazo anataka mwanaume mwenye gari na nini.
Ndio.
Mwisho wa siku amefikisha miaka 40, miaka 30 na kitu, hata muuza mkaa atamuoa. Sasa kwenye hili wanawake ndio hasa wanaathirika kwenye jambo hilo. Unakuta binti ni mrembo lakini bado hajaolewa. Sasa unapoingia kwenye mahusiano, ni vipi ambavyo vitu gani ambavyo tunaviangalia?
Ndio.
Kwa sababu wengi wamekuwa wakiangalia maisha haya mwili. Mtu anafanya kazi benki, amefuatwa na mtu ambaye nifanye biashara tu ya matunda mjini hapa, dada nakupenda, nataka nikuoe, yuko serious.
Ndio. Yeah.
Akwambia hivi utanipeleka wapi wewe mwanaume? Huna lolote. Au mtu anafanya yani kwenye hili level zetu hizi watu wameshindwa kuwajua wale watu ambao hasa wanaweza kuwa nao kwenye mahusiano, labda ndio maana wanateseka hivi.
Kuna tatizo Bwana Kusaga la mahusiano, uelewa wa mahusiano ni nini? Nikuhakikishie, mwanamke anaweza kaolewa hata kama amefika miaka 50. Hata mwanaume anaweza. Inategemeana wewe kwenye ndoa ulikuwa una target nini na unawahi nini, unatafuta nini. Hapo tu, kwa maana tu ya ndoa ya kuoa na kuolewa, kwa maana hiyo tu mtu anaweza kaolewa kwa muda wowote. Na nikuhakikishie, hata kama atasema amepita miaka hiyo, anasema miaka 30 na zaidi, yuko mtu ambaye pia atataka kuoa mtu wa miaka 30 na zaidi. Wapo. Yuko mtu ambaye atataka. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa swala la ndoa ni swala la uelewa tu kwamba mimi kwenye ndoa natafuta nini, nataka kuolewa wakati gani. Na yupo mtu atakaye kuoa kwa wakati unaotaka. Wowote yupo naye anahitaji. Kwa hiyo lengo ni nini? Kwenye ndoa unatafuta nini? Nini maana ya hizi ndoa?
Sasa wengi tunaorodhesha vigezo.
Sasa hivi vigezo.
Yani kwa nini tunaorodhesha vigezo? Unakuta sasa mtu ameshafikisha miaka 40 ndio utasikia anamfuata shehe, shehe yake ya Mungu niombee tu, mimi nimekosa bwana. Unakuta wachungaji wa watu wanafanya kazi tu ya maaskofu wanalia tu eti kwa sababu anamwombea tu binti fulani apate mwenza wa maisha. Unamuuliza we binti, miaka hii 40 wewe ukwaga binti, hakuna hata anayekuchumbia chumbia, na ukicheki sura yenyewe hata ni nani, ni nzuri.
Uchaguzi upo, watu wanachagua na ni haki ya mtu kuchagua mtu anayemtaka. Yaani ni haki yake kabisa. Na hata mimi nashauri sana mtu akiwa anataka kuoa au kuolewa afanye uchaguzi.
Sasa kwa ile kauli ya kusema mke mwema hutoka kwa Mungu kwa mujibu wa wale wa Kristo, tunaikiuka sasa.
Hatukiuki kwa sababu Mungu ametupa utashi, ametupa nafasi pia ya kuchagua. Nikwambie kitu, unajua Mungu angetuchagulia sana hata wake tungemlaumu sana kwa matokeo tunayoona na mwenendo wa ndoa. Kwa Mungu ametupa utashi pia. Na ukishafanya maamuzi yako ya kuoa au kuolewa, tayari kwa imani Mungu anaanza kulitazama lile jambo. Anaanza kulitazama kadiri ya maamuzi ambayo kwanza aliwapeni na utashi. Sasa iko hivi, swala la uchaguzi, vigezo, lazima tuangalie vigezo ambavyo vina mantiki, vina hoja, vina mashiko. Kuna vigezo mtu anavyoviangalia yeye, anaviangalia sana vigezo vya kimwili vyenye mafanikio sana ya nje ambayo yanabadilika leo, yanabadilika kesho, bila kujipima yeye atakuwa na mchango gani kwenye hiyo ndoa anayotaka. Kwa hiyo kabla mtu hajachagua vigezo, angalie mimi na mchango gani kwenye hii ndoa anayotaka, kwa sababu wengi wanaochagua baadhi ya vitu, anachagua vitu ambavyo yeye hana, akitegemea kuna mtu atakwenda kutimiza vyote, lakini amesahau kumbe na yeye ana wajibu kwenda kumtimizia huyo mtu mwingine baadhi ya vitu. Kwa hiyo ili tuweze kubalance kwamba mimi namtaka wa namna hii, je, mimi nakwenda kufanya nini kwake? Tufike hapo.
Kwa hiyo wasijaje kwa muonekano wa nje hapa.
Mwonekano wa nje ni muhimu kwa tabia, ni muhimu kwa tabia, Yes, kwa upande wa tabia, lakini uwezo pia wa utendaji wa uangalie.
Tabia ndio. Kwenye masuala ya tabia.
Okay, unaweza kusema mimi ninahitaji mtu mwenye kufanikiwa, lakini ana uwezo wa kunifikisha mahali pa kufanikiwa. Je, mimi na yeye tukikaa kama timu, unajua hata uwanjani tunachagua wachezaji wenye uwezo. Nani anaweza kufanya nini? Umenielewa? Kwa hiyo uchaguzi kwa maana ya tabia lazima zichaguliwe sana, lakini kwa maana ya mtu anayeweza kufanya kazi na mtendaji lazima kuwe kuna uchaguzi, lakini sio matokeo, maanake mafanikio yale. Yale mafanikio unaweza kufanya nayo kazi, lakini je, mtu anaweza akafika tunapotaka? Anaweza kunipeleka? Anazo akili timamu, ana uwezo wa kufanya kazi, ana nguvu. Hivi ni vitu vya muhimu sana, lazima watu waviangalie.
Sasa mwenyekiti, kwa kumalizia haya ambayo tunayazungumza na namna ya mahusiano kama tunavyoendelea, naamini kwamba watu wanaokuwa kwenye mahusiano hawako wenyewe kama kisiwa.
Ndio. Okay.
Kuna watu ambao wanawazunguka, kuna viongozi wa dini, kuna vyombo vya sheria.
Of course. Yeah.
Hawa watu wana ndugu zao, kuna wazazi wao na kadhalika na kadhalika na kadhalika.
Okay. Yeah. Yes.
Sasa inapofikia hatua watu wanakuwa kwenye mgogoro, kama mfano kama huu ambao umetokea huko Bukoba, watu walikuwa wanaishi pamoja, mwisho wa siku wametengana, watoto wamebaki na baba, mama amekuja kuwachukua wakaenda kusalimia, amewarudisha, ghafla wamekuja kuchinjwa.
Yeah, yeah. Yeah.
Kwa jamii hizi unashaurije tunapokuwa tunaona kwamba kuna hali sasa kama hii ambayo inajitokeza kwenye mahusiano ya watu fulani, kwenye familia, kwenye jamii, tunaweza kuchukua hatua zipi kabla hajatokea makubwa kama ambayo tunayashuhudia sasa kule Bukoba?
Ndio maana narudi pale kwamba swala la mahusiano ni kweli linazungukwa na watu wengi. Tuna viongozi wa dini, tuna vyombo vya sheria. Tena siku hizi jeshi la polisi wana dawati la jinsia na watoto ambalo linashughulikia sana mambo hayo pamoja na ndoa.
Kuna madawati
Kwa hiyo kama umeshindwa kwenda kwa shehe, umeshindwa kwenda kwa padri, mchungaji, kuna nafasi ya kwenda jeshi la polisi. Kwa hiyo kwenye dawati kule.
dawati,
Kule dawati watakupa ushauri mzuri sana tena ambao nadhani kama umeshindwa kuwasikiliza watumishi wa Mungu linaweza likakusaidia pia kwa namna nyingine, ili tusifike mahali tunapofika. Na sio hivyo tu, tuna watu wanatuzidi umri. Kuna watu wenye hekima sana tunao wazee wenye hekima kabisa kwenye jamii, kwenye mitaa tunaoishi. Tunaweza pia tukawasogelea. Sasa ukiona mtu wa namna hii amefika hapa, huyu ni mtu ambaye kwanza anajitenga sana. Aidha kama mtu anaweza kuua kiasi hicho watoto, hata mke, hata ukatili wote, huyu mtu anajitenga aidha na kanisa, na msikiti, na jeshi la polisi, na hawa wazee tunaowazungumza kwenye jamii.
hakuna mahusiano kwa hao.
Kuna wazee wa kimila pia. Kwa hiyo inawezekana huyu mtu amejitenga nao, yuko peke yake, yuko mwenyewe mwenyewe, hana mahusiano na maisha haya tunayozungumza. Aidha kuna sehemu anamisi. Kwa sababu angekuwa na mahusiano aidha na wazee au na mahusiano aidha na jeshi la polisi, kwa maana ya dawati linatoa msaada sana, kwa maana ya viongozi wa kiroho wanatoa msaada sana. Hawa watu wana uwezo wanaondoa, niseme wamepunguza ukatili mwingi sana kwenye jamii, ambao huyu mtu kwa vyote anajitenga. Huwezi kufika point hiyo, kwa sababu lazima utakapofika hatua hiyo, lazima huku ndani yako huku roho yako unasikia hukumu.
Jisikie hukumu.
Kwa nini ufanye kitendo cha namna hii? Kwa nini? Kwa nini? Na mpaka umejiandaa umefika hatua, kwa nini? Yaani kuna namna tu, kuna nguvu ndani itakuhukumu, itakwambia no, usifanye kitu namna hii.
Okay.
Kwa hiyo mtu ana tatizo kwenye jamii, hana mahusiano na watu kwenye jamii.
Kukomesha vitendo vya ukatili kwenye jamii zetu, kwenye familia zetu, kwa upande wao watoto ambao tunawazungumza, lakini pia wanawake, lakini hata hivyo ulianza mwanzo kabisa, tukiangalia namna gani mahusiano yanavyokuwa mpaka watu wanaamua kuishi pamoja. Tunashauriana nini sasa hapa, tunaondokaje kwenye kukomesha haya yote?
Ya, sasa kama nilivyoanza mwanzo niseme ni uzungumze ukatili. Tunapozungumza mtoto tusimwangalie yule aliyeuawa kwa staili ambayo hastahili. Hastahili. Ambayo hata wakati fulani hata tunapotaka kumchinja kuku kumla wa sherehe huwa pia naye tunafikiri mara mbili, tunamwonea huruma. Kuna watoto ambao wanafanyiwa vitendo vya ubakaji, ukatili. Watoto wanapigwa, wanachomwa moto. Tumeona kuna watu wanawafinya kwa kutumia vitu vyenye ncha kali. Tunaona matukio sana, visu, vitu gani, watoto wanaotoka kwenye familia mchanganyiko. Kuna watoto wanaofanya kazi za ndani ambao pia ukiwaona Unaweza ukakuta mtu mwenye nyumba amemwajiri yule mtoto, lakini jinsi anavyomtreat ni kama vile yule mtoto hana wazazi, hastahili. Unajua anamchukulia kama punda fulani. Nizungumze sasa haya yote, jinsi ya kuyakomesha. Ni kila mtu ajue kwamba kila binadamu anastahili ya kuishi, anastahili kupewa haki kama wewe unavyohitaji kupewa haki, haijalishi ni mtoto wa nani. Wakati uko naye jiulize kwamba hata naye ana wazazi wanamthamini kama unavyotaka kuthaminiwa. Haijalishi mtoto ana mazingira gani. Kwa jinsi ya kukomesha, kikubwa kila mtu aingiwe na hofu ya kuangalia thamani ya mtu ambao Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu. Na ni shauri zaidi tuende kwenye majukwaa ya kiroho. Tuende kwenye majukwaa ya kiroho, manake kwa maana ya misikiti na makanisa, na makanisa. Atakayeshindwa sana aende jeshi la polisi kwenye dawati. Tujihusishe na wazee ambao wanaweza kutushauri, itatusaidia sana. Kwa mtu yote ambaye hawezi kucontrol emotions yake, ule muhemko wake wa aina yoyote, hata hasira, aweze kuomba msaada kwa watu wanaweza kufanya hichi kitu ili waweze kumsaidia hata kabla ya tukio halijafika. Kwa hiyo tujitambue wote, mimi na mapungufu gani? Tuanze kuhusiana na watu watusaidie, na tuweke wazi aina ya mapungufu tulionayo. Kwa mfano, labda nina hasira, labda nina nini, tuweke wazi kwa baadhi ya watu ambao najua anaweza kanisaidia, ambao nimesema kama viongozi wa kiroho na watu wazee, kienda dawati kule wanajua jinsi gani ya kutushauri. Kwa hiyo hofu ya Mungu zaidi ituingie, lakini thamani ya utu wa mtu tujali na kuutunza na kuuthamini ili tumlinde kila mtu. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mtu kumlinda mtu aliyoko jirani yake kwa namna yoyote, kama tunavyofundishwa wakati fulani usalama barabarani. Ukienda kwenye darasa la udereva, wanatufundisha kwamba kule barabarani kila mtu anatakiwa mlinde mwenzake, haijalishi anatembea, anaendesha chombo gani, anatembea kwa mguu. Kila mtu awe ni dereva au awe anamlinda kila anayemwona barabarani. Sasa tufike hivyo na sisi tuko hapa leo, tuko hapa studio, mimi nikulinde wewe Deo, nimlinde Kusaga, nilinde, tulindane, tunaweza tukasaidiana sana kwa kiwango kikubwa. Sasa tukirudi hapo kwenye thamani na upendo halisi tunaotakiwa kuwa nao, nadhani hatuwezi kufika mahali hapo. Hata kama tutafika, lakini hatutafika kiwango ambacho ni hicho cha kufanya ukatili wa namna hiyo. Tuthamini kila mwanadamu.